Sababu tano zinazofanya wanawake kuolewa na wazee, hususan mabinti kuolewa na wazee. Ni muhimu sana kutambua kwamba zipo sababu ambazo huwa zinapelekea mabinti wengi kutaka kuolewa na wazee, na imekuwepo kwa karne yetu, imekuwepo ni jambo au limekuwa ni jambo la kawaida kumuona binti anaolewa na mzee, lakini ni jambo la kushangaza. Lakini ni muhimu sana kujua kwamba zipo sababu ambazo huwa zinapelekea wanawake ambao ni mabinti kutaka kuolewa na wazee. Sababu ya kwanza ni kwa ajili ya tamaa ya pesa, kwa ajili ya wale watu ambao au kwa ajili ya wale wa mabinti ambao wanataka kuishi maisha ya kifahari au maisha ya luxury. Yaani ni muhimu sana kujua kwamba mabinti wengi huwa wanataka kuishi maisha ya kujionyesha katika mitandao, hali ambayo inakuwa ni sababu mojawapo ambayo inawapelekea kutaka kuolewa au inakuwa ni sababu mojawapo ya kuolewa na wazee. Na ni muhimu sana kujua kwamba wazee kwa 100% huwa wanaoa wanawake, huwa wanaotaka kuwaoa mabinti wanaoa kwa sababu wana pesa. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu ambayo huwa inapelekea mabinti wengi kutaka kuolewa na wazee, ikiwa wanakuwa na tamaa ya pesa kwa ajili ya kuishi maisha ya kifahari. Na pia sababu ya pili ni tamaa ya mali kwa ajili ya kumiliki mfano magari, nyumba, biashara na kadhalika. Ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo wanawake wabichi kutaka kuolewa na wazee. Na pia sababu ya tatu ni kuepukana na changamoto za vijana. Ni muhimu sana kujua kwamba sisi vijana tuna changamoto zetu. Kwa hiyo mabinti wengi huwa wanahofia kukumbana na changamoto za wanaume kwa sababu ya kukuta kwamba anamfumania mara kwa mara kijana, au unakuta huyo kijana anaweza akawa anawatisha wanawake mimba wengi. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inapelekea mabinti wengi kutaka kuolewa na wazee. Na pia sababu nyingine ni kwamba wanawake wanaolewa na wazee kwa sababu ya baadhi yao kuepuka kufanya mapenzi mara kwa mara, hususan kwa wale ambao wana changamoto za kihisia. Ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inapelekea mabinti wengi kutaka kuolewa na wazee. Yaani unakuta binti anataka kuolewa na mzee kwa sababu anahofia kwamba akiolewa na kijana atakuwa anapata kashikashi ya kufanya mapenzi mara kwa mara, lakini akiolewa na mzee inakuwa sio mara kwa mara, kwa sababu wazee wengi hawana nguvu ya kupampu kila siku. Kwa hiyo kwa wale wanawake ambao wana changamoto ya kihisia huwa wanaamini kwamba wakiolewa na wazee hawatakuwa wanafanya mapenzi mara kwa mara. Na pia sababu nyingine ya mwisho ni kwamba kutaka kuheshimiwa na mzee. Ni muhimu sana kujua kwamba wazee wanapooa mabinti huwa wanaheshimu wale mabinti ambao wamewaoa. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo mabinti wengi hutaka kuolewa na wazee. Lakini ni muhimu sana kujua kwamba 100% ni tamaa ya pesa na pia ni malaya, kwa sababu huwa ni ngumu sana mabinti, yani huwa ni ngumu sana mwanamke kuolewa na mzee, ni ngumu sana kwa karne yetu. Kwa hiyo asilimia kubwa wanaolewa kwa sababu ya umalaya pamoja na tamaa ya fedha. Lakini kama unahitaji pia ushauri au video za kufanya faragha au kilainishi ambacho kitakusaidia wakati wa kufanya faragha pamoja na kitabu ambacho kitakusaidia kuweza kumpata mtu sahihi wa kuingia naye katika ndoa au mahusiano, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenda namba 07 13 72 87 36. Kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 7 13 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante.